Asante, asante. Wamarekani wengi sana wanasema ya kwamba hawana imani na Sleeping Biden, hawana imani na Joe Biden, hawaamini kama Joe Biden ana akili za kutosha, ana akili sawasawa za kuweza kuiongoza Marekani ama kuitoa Marekani pale ilipo leo na kwenda hatua moja ama mbili mbele. Hawaamini kabisa. Kwa kulingana na mawazo ya Marekani wengi, kulingana na hisia za Wamarekani wengi, wanasema kwamba asilimia 88 ya wananchi wa Marekani, 88 hawana imani ya moja kwa moja na rais wao wanayefahamika kama Sleeping Biden. Na kuna watu wanasema kwamba Joe Biden ni moja ya viongozi wa hovyo, ni moja ya viongozi wa hovyo ambao hatujawahi kuwashuhudia kuiongoza Marekani, viongozi wa hovyo sana. Na kuna ambao wanasema kwamba tangu taifa la Marekani lipate uhuru wake, tangu taifa la Marekani lipate uhuru wake rasmi mwaka 1776, kipindi hicho mpaka hivi tunavyoongea, huyu rais wa 46, si rais wa 47 huyu, mpaka hivi tunavyoongea ni kwamba Marekani haikuwahi kuongozwa vizuri, haikuwahi kuongozwa vyema na wale wanaoitwa Wakatoliki, haijawahi kuongozwa na Wakatoliki. Kwa hiyo na kama Mkatoliki ambaye aliwahi kuongoza Marekani basi hakufanya vizuri, alifanya vibaya. Kwa historia inaonyesha kwamba Marekani ilipoongozwa na Mkatoliki haikufanya vizuri kabisa. Kipindi rais wa Marekani ni Mkatoliki, nchi imekuwa ni ya hovyo, mambo yalikuwa ya hendi, mambo ni hovyo hovyo, mambo ni vulu vulu. Sasa angalia kipindi cha nani, John F. Kennedy. John F. Kennedy alikuwa ni rais Mkatoliki wa kwanza kuiongoza Marekani. John F. Kennedy, mtakumbuka mambo aliyofanya. Mtakumbuka mambo aliyofanya. John F. Kennedy ndo rais wa kwanza Marekani aliyeanzisha operation ya Bay of Pigs nchini Cuba mwaka 1962 na akapigwa vibaya mno. Katika moja ya operation ya hovyo katika historia, moja ya operation ambayo Marekani alienda kichwa kichwa, moja ya operation ambayo Marekani alipigwa hakuamini macho yake, ni operation ambayo Marekani alijaribu kwenda kuvamia Cuba, Bay of Pigs invasion of 1962. Alienda kuvamia Cuba, lakini alipigwa kama mbwa koko, alipigwa kama mbwa kichaa. Ndio kuanzia hapo ilionyesha wazi kwamba Wakatoliki mara nyingi hawanaga uwezo wa kuendesha nchi. Na miaka michache baadaye tulishuhudia John F. Kennedy akichapwa risasi ama akipigwa risasi na maafisa salama ama CIA wa Marekani. Kwa hiyo uzoefu unasema kwamba kumbe Marekani mara nyingi huwa haitaki sana kiongozi awe Mkatoliki. So viongozi wengi ambao ni Wakatoliki wakiongoza Marekani, nchi haifanyi vizuri. Kwa hiyo Joe Biden ni rais wa pili Mkatoliki kuongoza Marekani kati ya marais wote 46 mpaka sasa hivi inaelekea 47. Rais wa pili. Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba wazi kwamba rais Mkatoliki hajawahi kufanya vizuri pale aongozao Marekani. Sasa hivi Marekani inaendeshwa na Sleeping Biden, Mkatoliki huyu, na ndio rais mzee zaidi ulimwenguni kuwahi kuongoza ama kuendesha Marekani. Rais mzee zaidi ulimwenguni, rais mzee zaidi kuwahi kuongoza ama kuendesha Marekani ni Joe Biden. Na pia ndio maana watu wengi sana hawana imani kama Biden akili zake ziko sawasawa. Hawana imani kama Biden ana akili timamu ambayo zinaweza kumsaidia kuivusha ama kuongoza Marekani vyema ikapiga hatua mbili mbele na sio kurudi nyuma, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba vita ambavyo vinaendelea, kwa sababu kila siku wanaongeza msaada, kila siku wanaongeza misaada, kila siku Marekani, kila wiki Marekani anapeleka package mpya, kila wiki anapeleka package mpya ya silaha, package mpya ya pesa. Marekani ndio taifa pekee ambalo limebakia duniani sasa hivi ambalo linaisupport fully Ukraine.
Inaisupport full Ukraine, inaunga mkono full Ukraine. Kila baada ya wiki moja mbili, misaada wa silaha, msaada wa kipesa, kila baada. Hasa hoja ni kwamba je, Marekani huyu ataisaidia Ukraine mpaka lini? Marekani huyu ataisaidia Ukraine mpaka lini? Na vile vile kumbuka pia, kwa hiyo kumbe mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine ni Marekani. Aliyekuwa mfadhili mkubwa wa vita vya Syria ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa vita vya Iraq alikuwa ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa vita vya Libya alikuwa ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa Arab Black Spring ya mwaka 2009 mpaka 2016 17 alikuwa ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa mgogoro wa Korea Kaskazini na Korea Kusini ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa mgogoro wa Israeli na Palestina ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa mgogoro wa Saudi Arabia na baadhi ya vitaifa vidogo vidogo hapo Mashariki ya Kati ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa mgogoro wa Israeli na Irani ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa migogoro mingi duniani ni Marekani. Kwa hiyo kumbe Marekani ndio mfadhili mkubwa wa migogoro yote duniani. Na ndio maana Biden na ni Putin anasema kwamba hivi, mtu atakayefanya mgogoro wa Ukraine uendelee kuwa mrefu zaidi ni Marekani. Kwa as long as Marekani ataendelea kuisupport na kuunga mkono Ukraine, ndivyo hivyo hivyo vita vitakuwa ni vingi. Na Urusi amesema hivi, endapo Marekani, kama Marekani ataendelea na tabia yake hii ya hovyo, tabia yake ya kufadhili Ukraine, kufadhili vita, kutengeneza magaidi, kutengeneza manyang'ao, kwa sababu Marekani ndio maarufu kwa kutengeneza magaidi. Magaidi wengi duniani aliwaandaa na kuwatengeneza Marekani, magaidi wengi sana, hata huja Afrika, naenda Amerika, naenda Mashariki ya Kati, ni Marekani. Ni nani aliyemtengeneza Osama bin Laden? Alikuwa ni Marekani. Ni nani aliyemtengeneza Ali Baghdadi ama Simeon Barrett? Ni Marekani. Ni nani aliyetengeneza nini Al-Shabaab? Ni Marekani. Ni nani aliyetengeneza Anti-Balaka na Seleka Afrika ya Kati? Ni Marekani. Ni nani aliyetengeneza makundi ya waasi nchini Kongo ili Kongo isitawalike, ili Marekani aendelee kuchota mali, kuiba mali na kuifanya Kongo iendelee kuwa maskini miaka yote? Ni Marekani huyo huyo. Ni nani aliyemtengeneza nani huyu anaitwa nani? Ramzan Kadyrov, mtata aliyeshindikana Ulaya Mashariki, Ramzan Kadyrov wa Chechnya ni Marekani. Ni nani? Maana mshtuko ni kwamba ukiangalia Kadyrov alikuwa mwanzoni kabisa, Kadyrov alikuwa anasapotiwa na kuungwa mkono na Marekani kabla ya jamii ya Urusi. Ni nani leo aliyemtengeneza Boko Haram kule Nigeria? Nani anayefadhili Boko Haram Nigeria? Nyuma pesa ni Marekani. Kwa hiyo migogoro mingi, magaidi wengi, makundi mengi ya waasi yametengenezwa katika mgongo wa mataifa ya kimagharibi ili Afrika istawalike, ili Amerika Kusini istawalike, ili Mashariki ya Kati istawalike. Ili leo hii Marekani anaifadhili Ukraine, anaifadhili Ukraine kwa pesa nyingi, anaiingiza Ukraine kwenye madeni kwa lengo la kwamba eti ataidhoofisha Urusi. Hawezi kuidhoofisha Urusi Marekani tena. Kipindi hiki tuna kiongozi ambaye ni bora zaidi, tuna kiongozi ambaye mwenye akili nyingi. Vladimir Putin ni mmoja ya viongozi ambao ni bora zaidi, na Urusi imesimama kwa sababu ya Putin. Urusi imekuwa taifa kubwa kwa sababu ya Putin, na Putin anataka ifanye Urusi kuwa taifa kubwa, kuwa empire kama walivyoripoti CIA wa Marekani na Harry Barnes. Lengo la Urusi, lengo la Putin ni kuifanya Urusi kuwa empire kubwa yenye nguvu duniani, kulinda watu wake. Lengo la Putin kufanya Urusi kuwa taifa kubwa, maana bila hivyo Urusi haiwezi kuwa taifa kubwa. Na lengo la Marekani na washirika wake lilikuwa tangu mwaka 1991 lilikuwa kuigawa Urusi katika vipande vipande ili Urusi istawalike, yani ili mradi nchi istawalike. Kwa sababu imeonekana wazi kwamba lengo la Marekani ni kuligawa taifa la Urusi ili aitawale kwa maslahi yake mwenyewe. Sasa rais ambaye kwa madarakani sasa hivi Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, hususan nchini Ujerumani, ambaye alianza kazi ya ujasusi mwaka 1975. Mtaalamu huyo ambaye amezaliwa mwaka 1952. Vladimir Putin ndio kiongozi pekee ambaye ameifanya Urusi ikaheshimika. Ndio kiongozi pekee ambaye ameifanya Urusi ikaheshimika na ikaogopwa na manyang'au, ikaogopwa na maadui, ikaogopwa na wauni, ikaogopwa na magaidi. Ni nani aliyetuliza hali ya amani Afrika ya Kati kama sio Putin? Ni nani aliyetuliza na kuwaziba mdomo magaidi Mali kama sio Putin? Ni nani aliyetuliza mgogoro wa Ethiopia na Tigray kama sio Putin? Ni nani aliyekuja kumkinga kifua na kumsaidia Haile Selassie kama hakuwa Putin? Ni nani leo hii ambaye anataka kutuliza, ameua, amemaliza waasi karibia wote na Syria imekuwa salama sasa hivi kama sio Putin? Ni nani ambaye amemaliza mgogoro wa Afghanistan kama sio Putin? Ni nani? Kwa hiyo ukiangalia Putin ni kiongozi wa watu, ni kiongozi wa Mungu, kiongozi ambaye hayupo kwa ajili ya kumuonea mtu. Putin hajawahi kumuonea mtu yoyote duniani. Putin hajawahi kulinyonya taifa lolote duniani. Gesi nafuu ni ya Urusi, mafuta nafuu ni ya Urusi, chakula nafuu ni Urusi, madini nafuu ni Urusi, mbolea nafuu ni Urusi, bidhaa zote nafuu nafuu ni za Urusi. Urusi hajawahi, hayupo kwa ajili ya kumnyonya mtu. Sasa Marekani na NATO na NATO na Marekani ndio wanasababisha Urusi akawa, kwa sababu amesema rais wa Iran, amesema nani huyu Khamenei, kiongozi mkuu wa kidini, kiongozi mkuu na kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran, anasema kwamba alichokifanya Vladimir Putin kuvamia Ukraine ni sawa kabisa. Dunia nzima mataifa zaidi ya 40 wanasema oh, Putin hajafanya vizuri kuvamia Ukraine, hajafanya vizuri. Huenda ni sawa kwa upande wao, lakini kama Putin asingevamia Ukraine angevamiwa yeye. Kama Putin asingevamia Ukraine angepigwa yeye. Kama Putin asingevamia Ukraine yeye angeondolewa madarakani yeye. Kwa hiyo Putin amewawahi, ndio masterminds. Maana usipowahi unawaiwa, usipowahi unawaiwa, ukinyata unanyatiwa. Kwa maamuzi ambayo kachukua Putin kuivamia Ukraine na kuchukua kile kilicho chake, yuko sahihi 100%, yuko sahihi, yuko sahihi. Lengo la manyang'au ni kuisambatisha Urusi. Lengo la manyang'au ni kuidhoofisha Urusi. Lengo la manyang'au ni kufuta na kuondoa utawala wa Vladimir Putin. Lengo la manyang'au ni wanazitafuta mali za Urusi, mafuta ya Urusi, dhahabu ya Urusi, uranium ya Urusi, gesi ya Urusi. Lengo la manyang'au ni kuidhoofisha Urusi miaka yote, lakini wameshindikana. Imeshindikana baada tu ya kuingia madarakani kwa kiongozi mbabe, mtashi, makini, mwenye akili nyingi kuwazidi wao, Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, aliyezaliwa mwaka 1952, kiongozi pekee mpaka anaapishwa hakumwambia mke wake kama anaenda kuwa rais. Asanteni sana. Asante.